Chesule, naulizwa kwamba mume wangu najaribu sana kuongea na yeye aniambie shida zake kama partner mwenzake, anieleze shida yake. Haniambii, anasema tu kwamba iko sawa, hakuna kitu, usijali. Ukiona mwanaume ako na hali kama hiyo, mara mingi ima imetokana na wewe ama imetokana na experience na vitu ambazo amepitia mara mingi. Wanaume percentage kubwa wako na kitu inaitwa ego, wako na kitu kwamba ni shield, kwamba wanajaribu wasiumie tena. Akishaumia mara moja huwa anaamini kwamba mimi inawezekana nikaumia tena. Sasa haizi kutrust mtu tena kwa the same subject ama the same shida ambaye alipitia. Unakuta mara mingi mwanzo ya ndoa unakuta wanawake wengi wanasema tulipooana alikuwa kila kitu ikimtokezea, amekasirishana na mtu fulani sijui nini nini, atakuja ataniambia ama atanielezea. Lakini pap siku moja tumekasirishana ama sijui nini nini nini, imeenda imeenda imepungua mpaka siku hizi hata aniambii. Mpaka mimi mwenyewe najaribu kumwambia, oh, kazini ilikuwa kukaji, haujakasirishana na mtu sijui nini nini. Mwanaume ako na personality kwamba yeye sio mtu wa kusema shida zake most of the time. Ni mtu anajiwekea. Ndio unaona wanaume wengi wanakufa na heart attack na shida kama hizo, ambayo sio mzuri. Na ni vizuri mwanaume, kila mwanaume atafute mtu ambaye ataweza kumwambia shida zake. Hata kama umeshinda kuambia mke wako kwa sababu ya shida ambayo tutaelezea, lakini ni lazima, in brackets, ni kwamba lazima utafute mtu ambaye utamwambia ndio hiyo uchungu ipungue. Anyway, sasa mwanamke shida ni kwamba kuna siku amekuja amekwambia shida zake ama amekwambia siri zake ambazo ziko ndani yake na uchungu na vitu kama hizo. Siku ambaye unakasirika wewe mwanamke, umetumia one of hizo vitu ambazo alikwambia akiwa na shida, akiwa na hasira. Alikwambia, oh, mama yangu aliniambiaga hivi ama alinipigaga hivi nikiwa mtoto sijui nini nini. Pap, unakuja, nyinyi wazazi wenu, familia yenu ni watu wa kupiga hata wanaga nini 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 kwa watoto. Unaona hata for example anapiga mtoto wangu. Yeye alikuwa akipigwa ndio na mama yake, amekuja amekwambia shida yake kwamba oh, nilishaipigwa na mama yangu hivi na hivi na hivi na iliniumiza, lakini ni ya zamani. Ni shida alikwambia. Wewe umekuja kwamba umeona mama ya mume anapiga mtoto wako ama amefanya kitu kwa njia ambayo wewe hujafurahia. Sasa imekukasirisha, umekuja hiyo hiyo maneno unaona amepiga mtoto wangu hivyo hivyo, ndio unaona hivyo hivyo alizoea toka zamani, alikuwa akikupiga, ona sasa anapiga pia mjukuu wake. Sasa wewe venye umetumia maneno ambayo yeye alikwambia kwa vita ambaye shida nyingine, ndio mume anasema afadhali singemwambia shida yangu, kwa sababu unaona mimi ni kitu maumivu nilikuwa niko nayo nimeitoa na imeisha, na nimetaka wewe kama partner wangu mwenzangu uisikilize na unitulize labda, ama unisikize tu kwamba wewe ni mwenzangu, lakini wewe umeitumia kwa shida zenye zinakuja next. Ama kuna mahali mimi nimekuambia kwamba hali ambayo iko hapa saizi sina pesa, ama kuna hivi na hivi na hivi. Wewe mwanaume kila mara hauna pesa, ile siku unaona hata nilikwambia mwenyewe unasema sina pesa sijui ni. Sasa mmekasirishana kwa vitu ambazo yeye mwenyewe tayari ndiye anakuja kukuambia weakness zake, ukikuja kuzitumia hatawahi kukuambia kwamba ako na weakness gani. Na wewe utakuwa tena, na wewe hautakuwa tena ni mtu ambaye atakutrust kwa siri zake, kwa maneno yake, kwa stori zake, atakuwa akikunyamazia na kuisha. Kuna mtu alikuwa hata anasema sisi tulikuwa tunakaa yani dukuduku zile zenye nini watu wanakuwa konazo, tunaketi usiku, tunaweka chai, tunaweka snacks. Yani sasa ni story, oh, nikiwa mtoto ilikuwa hivi, sijui ilikuwa nini nini, tunapatiana. Pap, siku moja tumekasirishana, tumerudi tumeongea, pap, tena mume anini. Yani walikuwa wanaketi usiku, ni kama unaona most of the time watu wengi wanasema ati sisi tunapenda usiku tunaketi tunaangalia movie. Hawa walikuwa wanaweka snacks, wanaketi wanaweka chai sijui nini, hata saa ingine wanaorder vitu kutoka nje usiku, ambaye kesho hakuna kazi, hakuna kitu yote, hakuna shule, wanaketi wanaanza kuongea.
Kuhusiana na dukuduku na stori zao za zamani, sijui nini nini nini, alinifanya hivi, ilikuwa hivi. Lakini siku moja walikasirishana pap, huyu kelele, huyu kelele nini, huyu ameenda kwa huyu amenini, alafu wakarudiana tena. Lakini waliporudiana hawajawahi tena kunini kuongeleshana na kuketi hiyo usiku ati sijui wanaketi kupiga stori na kuongea. Na kila mke amejaribu kurudi na hiyo story ikue, inakuwa ni kwamba story tu labda 1 hour na mume tu ndio ni kama anaketi anasikiza, oh ndio ni sawa, okay, pole sana, na anaambia tu pole, oh itaisha inshallah, na hiyo story. Lakini mume kama mume ha open up kuelezea story zake, inakuwa ndio kwisha, hiyo story imeishia hapo hapo, na watu wanarudi wanalala na mpaka siku nyingine. Sasa ndio alipatiwa hivyo hivyo nasia kwamba wewe kitu ambayo uliharibu ni hapo, na hiyo kugain trust ya mume tena ndio aweze kurudi kukuambia, hiyo ni ngumu. Moja katika vitu zingine ambayo nalalamikiwa sana ni kwamba mume wangu akikasirika anapiga kelele, analalamika, anatumia nguvu, ana nini. Wanaume ambao wanapiga kelele mara mingi ni wanaume ambao walisema kitu ambayo wanaitaka kwa sauti ya chini, mara mingi wakarudia wakarudia mpaka ikakuwa sasa wanapiga kelele. Wanaume wako aina mbili actually. Kuna ule mwenye atasema baka atakuwa ananyamaza. Any mistake akiona anaangalia tu mtu hivi na amenyamaza. Yaani amenyamaza, hana kazi na venye kunaendelea na nini. Utaenda utaumia, utarudi utasema oh nilienda ikakuwa hivi shida nini nini. We mume anakuwa anakwambia okay pole, na hiyo story imeisha. Oh, si ulikuwa unajua ungeniambia, pole, next time labda nitakwambia. Yaani amenyamaza tu, hana reaction yoyote. Makosa utafanya, utaenda ugonge ukuta urudi nini, hakwambii kitu yoyote. Mwanaume wa pili ndio huyo mwenye bado yeye still anang'ang'ana kwamba lazima irekebishike. Yaani ni makosa, nimekwambia kwa sauti ya pole pole, nimekataa, sasa napiga kelele ndio labda utanisikia. Kuna huyo mwenye hata piga kelele akiona kwamba amerudia mara 10 ndio hiyo kuisha. Lakini kuna ule ambaye atarudia atarudia mpaka sasa sauti yake ikuwe ni ya, yaani kila akiona makosa sasa unasikia sauti yake iko juu, kwa sababu ashazoea kwamba wewe ni kama volume ya chini, hauisikii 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 mpaka inakuwa sasa ni kelele. Nawapatia siri, yani wanaume wenyewe most of the time wengi wao wanakuwa wako. Na kuna nini, mara mingi unakuta sasa, acha nitoe mfano. Nimekujiwa na mtu anasema kwamba okay, ni Muislamu mwenzetu, anasema kwamba nime insist kwamba nyumbani watu wakuwe ni watu wa kuswali. Okay, kuna sasa makosa ya kwamba alioa mtu ambaye sio mtu wa kuswali, ambaye ndio ni Muislamu, alafu sasa amekuja ana insist, anamwambia aswali aswali aswali, imefika mahali sasa amechoka kuambia mtu nini aswali. Sasa mke amekuja anasema zamani alikuwa mimi, yani malalamishi sio kwa swala sasa. Hiyo ilikuwa ni moja katika vitu zenye zilisababisha akaingia kwa hiyo round ya kwamba tena haongei. Ilikuwa ni kwamba aswali na mambo zingine kando yake. Sasa mume amekuja amefika mahali akakuwa asemi. Sasa mke amekuja analalamika, anasema mume wangu haniongeleshi tena siku hizi, amekuwa baridi na mimi, amenini, lakini majukumu yake anayatekeleza tu kama kawaida, yani kama ni kununua, tukihitajia kitu yoyote, tukitaka shopping, nini nini, vitu kama hizo zote zinafanyika, lakini ile joto na story na kubonda ambayo tulikuwa tuko nayo zamani nini imepotea. Sasa ndio kuuliza maswali kuuliza maswali kuuliza maswali, ndio tukakuja tukajua kwamba shida ilikuwa ni kwamba vitu mingi ambazo mume alikuwa akizisema zilikuwa hazizingatiwi. Anamsema, anaambiwa kesho, kesho ikakuwa si kesho kutwa, nyingine ikakuwa si uachane, kwa nini una insist sana nini nini. Lakini ile kitu yenye ilikuja ikavunja ilikuwa ni hiyo story ya kwamba yeye anataka mtu ambaye anaswali, kwa sababu hiyo ndio kitu ambaye watoto wake, familia yake inaonyesha kwamba hao ni familia ya Kiislamu. Sasa mama kama aswali na mume ni mtu most of the time ako kazini, anarudi usiku tu na ndio wakule sapa kidogo, mazungumzo, watu walale.
Sasa hiyo ikakuwa haionekani. Sasa mume ndio akaenda kwa ile nini yake, mood ya ama tuseme shield yake, ambaye ndio kwamba tena mimi sijichokeshi. Wanaume wako na kitu moja ambayo inaitwa ego. Mwanaume akisema maneno nataka maji, sentence yake ni kwamba nataka maji, yeye anafeel mimi kama mwanaume nimepatiwa respect, nimesema nataka maji, nimepatiwa maji. Lakini the moment anaona kwamba kila anasema maneno inabaki hewani na hakuna mtu anaishughulikia, anasema ah, kwa nini sasa nilikuwa nikijisumbua kusema maneno ambayo itabaki hewani na itashughulikiwa, inabaki hivyo hivyo. Sasa kwa ibara nyingine pia tunaweza kuisema kwamba wanaume wako na period zao, with all due respect, lakini inakuja kwa shape tofauti. Yao inakuja kwamba kuna vitu ambazo wakiziona hazikui, wanaifungia na inabaki hivyo hivyo, na inabaki ndio mood. Hiyo ndio inabaki mood yao mpaka siku hiyo kitu itajitatua, ndio mood yao tena itarudi kawaida. So wewe unataka utatue hali hiyo ya mume wako, uangalie ni nini imemweka kwa hiyo mood, kwa hiyo shield yake, ndio uweze kumtoa. Ukimtoa hizo vitu zingine pia zinakuwa zinafunguka kwa wepesi. Anyway, ukiona mtu anakasirika, hajakasirika, hapigi kelele tu just kwa sababu ameamua cha kunipige kelele. Ukiona mtu tu amenyamaza tu hivi ati haongei, usifikirie tu amenyamaza just for the sake of tu nimeamua tu ninyamaze na nini. Kuna vitu behind yake iko ambaye ndio inabidi uiangalie. Hiyo pia itarudi kwa upande ya kina mama, yani akina baba. Tumesema mfano hapa ni wanaume ndio, lakini pia itarudi kwa akina mama. Umeoa mtu toka mwanzo alikuwa ni mtu ako na mood, ako have, ana nini story nini nini, alafu pap amekuwa amenyamaza. Angalia shida ni wapi. Sio tu mtu tu ameamka tu kuanzia leo nimeamua sitaki kuongea. Ni siku moja ndio, kani siku moja mbili tatu, wewe kuna nini hali tofauti ambazo zinapata ndio pia kina mama. Okay, hiyo ndio nani. Lakini kama ni hali ambayo imechukua mwezi mzima, mwaka mzima, hapo hivyo sasa unatakana uzingatie. Na ni mtu ambaye alikuwa hapigi kelele akikasirika, pap mara moja ameamua ameanza kukasirika. Unaweza kuta ni watoto wanamsumbua, utamwangalia ndio. Inaweza kuwa ni wewe ndio umemsumbua, hiyo ni kitu kingine. Unaweza kuwa ni environment nyingine ambayo nini. So sio kila mtu ambaye ameanza kupiga kelele pap ndio hiyo, wewe angalia shida imetoka wapi. Mtu ameanza kukunyamazia pia pap ndio hiyo, ati kwamba ni mtu wa kunyamaza. Hapana, angalia ilitoka wapi, ndio amefikia hapo, ndio utatue shida za ndoa yako.